Wakikuita uwe mratibu, wewe ndio kabisa. Hawakufikiri kabisa. Utasikia umeongoza mkutano vizuri na mkutano wa mwakani tunakualika. Hawajui mwenzao hata nauli ulikopa kwenye vikoba. Madhabahu zina siri. Alafu kitu ambacho kwa kinanishangazaga, bahati nzuri viongozi wengi ni wahubiri. Hivi mnakomoana? Mimi nashindwa kuelewa. Yaani wote ni wahubiri, alafu wote ndio wenye viti hao hao, ndio viongozi wa mikutano hao hao. Hivi mnakomoana? Wanasema alikuwa anaenda vizuri, ameharibu hapo. Mimi naomba yale yote niliyosema sahau, kumbuka hili. Hili ndio la msingi, kumbuka hili. Hayo mengine yote sahau hili. Kwa sababu ndio linatuhusu wahubiri. Wacha niseme kwa niaba ya wenzangu. Hata msiponiita mimi, lakini si mtawaita wao. Ni wale wale kasoro majina. Mkiwaita wenzangu, mtu mmoja aliwahi kunichafua, akatangaza huko, akasema ukimuita Mgogo anataka hela nyingi yule, anataka hela nyingi yule, wakati hamna kitu hicho. Lakini wakati mwingine naye kuchafua huenda na kusaidia kweli. Aliponichafua bwana, bahasha zangu zimebadilika, wananipa bahasha nzito. Walifikiri wananichafua, kumbe wananiweka viwango vya juu. Wakati mwingine maadui wana faida, sio kila adui ni wa hasara. Huyo mtu naomba aendelee. Awaambiage watu bila milioni 2 hakubali yule. Ili nikifika mniandalie hizo, kwani nitazikataa? Lakini mimi niko tayari kuja hata kwa nauli yangu kwenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ubiri haya kwa sababu sio mhubiri wa njaa. Yaani Mungu alishanivusha viwango hivyo. Vile viwango vya kwaga mara mbili, wapendwa ndio naondoka, wapendwa ndio naenda. Huko mimi nilishaondoka tayari. Nikisema naondoka, naondoka kweli. Niko fiti. Narudi kwa wanaume. Mlifikiri dozi imeisha? Tikisa mwanaume mwenzako, mwambie dozi inaendelea. Dozi inaendelea. Kwa hiyo tunza mkeo. Na mtu mmoja aliwahi kuniambia, kwa nini unabezi sana kwenye familia? Nikamwambia mwanzo wa kanisa ni familia. Huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu, fellowship yenye nguvu, injili yenye nguvu kama familia zimesambaratika. Na ndio maana shetani anajua hilo, amezikaanga ndoa nyingi ziko hovyo. Tunasali na watu, akili kanisani inakuwa haipo, anawaza mke. Tunaabudisha misukule. Kuna watu ndoa za tabu, ndoa za majonzi. Wajawahi kuona mtu anawaza kufa. Yaani mama anawaza kufa. Anafika mahali anasema, Mungu, nilikuomba unipe mume, mbona umenipa Boko Haramu? Mbona umenipa Al-Shababu huyu? Mbona umenipa jitu katili? Mungu alikupa mume mzuri, adui ndiye aliyemharibu. Ndio maana tunasema mlete hapa, mlete kwenye madhabahu ili Mungu amweke sawa. Baba, kata shauri kwa niaba ya mkeo, kata shauri kwa niaba ya watoto wako, ili watoto wako wafike mahali waseme, Bwana tunakushukuru, uliona tutoke kwa baba huyu. Lakini leo watoto hawana amani. Wewe niambie, kama leo usingekuwa mkutano ungekuwa wapi? Ba. Halafu ungerudi nyumbani ukoje? Network imekatika. Ndio maana kuna wakati watoto hawaenjoy kuwa na baba. Asubuhi amewahi kazini, anarudi jioni kalewa. Watoto ndio wamerudi shule. Mpaka unajiuliza, hivi baba ndio yuko hivi? Ndio wanasubiri weekend, wanakuona asubuhi umeamka sana. Hivi baba kuna wakati anakuwa na akili? Kumbe kuna wakati anakuwa na akili timamu. Watoto wanajuta. Fika mahali mpe Yesu maisha yako. Mungu akubadilishe, akufanye kiumbe kipya. Hii injili tunayohubiri ni faida yako na watoto wako, ni faida yako na familia yako, ni faida yako, sio ya kwetu. Maana ukiokoka utakuja kuishi kwenye nyumba zetu. Ni faida yako Mmoja alikuwa na walaumu akina mzee wangu Mgogo, akawa na walaumu baada ya kuokoka. Maana alimaliza ng'ombe kwa waganga wa kienyeji, akamaliza vitu kwa waganga wa kienyeji. Sasa alipookoka maisha yake akawa mazuri, akawa na mlaumu mzee Mgogo kwa sababu ni Kayemba wake. Akawa anasema, Kayemba, kwa nini ulikuwa uniambii mimi nimefilisika? Kwa nini? Mzee yuko hapa, muulize. Walikuwa wanasema, kwa nini ulichelewa? Anasema, mbona nilikuwa nakushuhudia rafiki yangu. Nilikuwa nakwambia uko. Akasema sikujua. Sikujua. Ndio maana Biblia inasema onjeni muone Yesu alivyo mwema. Onjeni muone Yesu alivyo mwema. Bahati mbaya unauona wokovu kwa mbali. Hujawahi kuingia. Umeuchukia wokovu bila sababu. Laiti ungejua watu walio ndani ya Kristo Yesu, maisha yao yalivyonyoka, ndoa zao zilivyonyoka, mambo yao yalivyonyoka. Wanapambana na maisha lakini wana amani. Mambo yao mengine hayaendi sawa lakini wana amani kuliko wewe mwenye fedha nyingi lakini hulali nyumbani. Ndio maana nawaambia watu, utajiri bila Yesu ni gereza, ni kifungo. Ndio maana umejaza madharau. Nimalize pointi hiyo nihamie nyingine. Ndio maana umejaza madharau, unafika mahali unasema mke wangu kwanza sioni faida, yupo hapa nyumbani kama mzigo. Kweli? Una akili timamu wewe mwanaume kweli? Unamdharau mkeo wakati wa mama wametupa heshima. Wamama wametufanya tuonekane watu miongoni mwa watu. Usione hivi watu wanakuheshimu ni kwa sababu ya mkeo. Acha dharau. Unamdharau mkeo kweli? Mke wangu ana kazi yote mchungaji. Unaongea tu. Mke wangu mzigo. Unamuuliza, mna watoto wangapi? Anakuambia watano. Unamwambia kweli mke wako ni mzigo. Katika watoto watano wote hakuna aliyekusaidia hata mmoja kubeba mimba. Ulibeba mimba mwenyewe baba, ukaenda kliniki, ukaenda mpaka leba, ukaongea Kiingereza na Kifaransa wewe mwenyewe kule leba, ukajifungua, ukarudi, mitoto yako imekunyonya mpaka umekonani kama chapati. Ukweli kabisa mke wako kweli ni mzigo. Unasikia kwani wanaume wanabeba mimba? Kwa hiyo aliyebeba mimba nani? Mke wangu. Wewe si umesema mke wako ni mzigo, hana faida yoyote? Yaani hata hii ya kukuzalia watoto huoni kama ni faida. Alafu wanaume tunavyowaonea hawa mama, anabeba mimba miezi 9, mtoto akizaliwa jina la kwangu Joshua Mugogo, Hekima Mugogo, sijui nani Danieli, na Faraja Danieli. Mke wangu aliyehenya, aliyetoa macho kama panya aliyebanwa na mlango akiwa leba, hapati hata jina moja. Hapati. Sisi ndio tunabeba heshima yote. Dada yangu na watoto wangapi? Watatu. Kuna mmoja anaitwa kwa jina lako, anaitwa nini? Mkiomo. Yote kaitwa mrefu kule. Alikuwa leba, aliwahi kubeba mimba. Wewe na ufupi wako ukibeba mimba utafikiri gari la mkaa. Lakini bado hujapata hata jina moja. Toro anabaki tu kusema na watoto watatu, mmoja tuliza mwaka, mwingine mwaka. We Toro wewe, muone kwanza. Kwa hiyo wanaume, yani tufike mahali wakati mwingine akili ziturudie japo kidogo, robo kasoro nusu, angalau tupate akili. Ukiwa na akili hutamdharau mke wako kamwe, utamheshimu mno. Amekupa heshima ya juu, unaonekana mtu katikati ya watu kwa sababu amebeba mzigo. Barikiwe sana. Una watoto? Oh, barikiwe. Kumbe wewe kweli unaufahamu muziki. Sasa sisi ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angeshuka ningemwambia mzee fanya ukarabati somewhere, nimesahau jina, ili mimba inapokuja ingie double, iwe mwanaume pa mwanamke pa, wote mnapata kwa wakati mmoja.
Wote mnalea mimba kwa wakati mmoja, wote mnaenda leba kwa wakati mmoja, wote mnaonja joto la jiwe. Mwanaume analia, mama yuko, wote mnasikia muziki. Alafu mkitoka leba ndio muulizane kwenye korido, hai hai, umejisikiaje? Sema muziki huu sijawahi kuona. Muulize Mwakisu tunaongeza mwingine lini? Utasikia wanatosha, hali ngumu. Hali ngumu, umeonja joto la jiwe. Lakini wamama wanaoteseka, sisi hatushiriki hata nusu. Mheshimu mkeo. Mheshimu mke wako. Na ninajua huwezi kumheshimu kama Yesu hayuko ndani yako, kama Yesu hajakubadilisha. Ndio maana tunataka mpe Yesu maisha, uokoke leo, Yesu akuweke sawa. Wewe unaenda hospitali unakaa kwenye benchi kama unasubiri basi. Ukiona nguo nyeupe unamuuliza, hoya vipi? Vipi? Wenzetu Uingereza wameenda mbali kidogo. Nilipoenda huko wanasema siku ya mama kujifungua, babu nakaa hapo. Umuone mkeo anaponusurika kufa. Tuone kama utampiga tena mangumi na mateke. Tuone kama utafika mahali utamdharau na kumwambia kusanya kila chako. Tuone kama utampa heshima. Mwanaume uko hapa, kuanzia leo, kama ulikuwa unamnyanyasa mkeo, ukifika nyumbani kapige magoti, mwambie mke wangu nisamehe, nimekunyanyasa yatosha. Leo nimepewa akili, leo nimezinduliwa, akili zangu zimepata akili, nilikuwa nakudharau. Mheshimu mkeo. Na nyie watoto, tunapoongea hapa mateso ya mama yako, maana yake na wewe mheshimu. Ndio maana kuna tubinti mnadhaa kwa mateso kwa sababu unadharau kwa mama yako. Mungu anasema ngoja nikuonyeshe na yeye alivyopata tabu na wewe. Mheshimu mama yako. Mheshimu mno. Wamama, shikamoni. Wamama wote wenye watoto, shikamoni. Wamama wote wenye watoto, shikamoni. Kwa sababu wakati mwingine mumeumizwa na waume zenu, mumeumizwa kwa kiasi kikubwa, pamoja na mateso yote hayo. Eti anakuambia huna kazi ya kufanya nyumbani. Eti anakuambia wewe ni mzigo kweli. Baba mmoja nikamwambia, kwa nini msibadilishane? Wewe chukua kazi za mama, mama chukue za kwako. Nikamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Akasema mimi nauza duka. Nikasema yes. Huyu ya dukani ni kutaja bei. Basi umpe mama ataje bei. Wewe uamka asubuhi upige deki, ukusanye vyombo, ufue nguo, ukachote maji, utafute matembele, upike, usonge ugali, umpelekee chakula, unaifanya kazi ngumu ya kutaja bei, urudi tena ukusanye watoto, waogeshe, ukatandike kitanda. Yule baba akasema, zote hizo nitaweza. Sasa utashindwaje? Umesema ni kazi rahisi. Saa nyingine wa mama mtusamehe. Vichwa vyetu anavijua Mungu mwenyewe. Ndio mwenye siri ya vichwa vya wanaume. Usifikiri mpaka Mungu akasema si vyema huyu akae peke yake. Alimuona. Alimuona. Yawezekana hata matunda alikuwa ananyemelea, nyani wakidondosha ndo anaokota. Yawezekana akasema hey, hey, si vyema wewe peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wamama mnaombea muda uishe haraka, dozi yenu inakuja. Naomba tusimame. Simama mahali ulipo. Dozi imekulemea nini? Simama. Simama mahali ulipo. Mkutano wote tulioko kule mbali, sogea, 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 tufanye maombi kwa ajili yako. Nataka nikuombee, nataka nikuombee. Hebu tusogee mwisho kwa rafiki yangu hapo. Tusogee wote, tujivute kabisa. Nataka nifanye maombi haya. Mungu amenipa neema ya kuomba kwa ajili ya watu. Mungu amenipa neema ya kuomba kwa ajili yako.
Mungu amenileta hapa sio kwa bahati mbaya. Kuna vitu nataka niombe kwa ajili yako ili maisha yako yabadilike, maisha yako yapone, maisha yako yawekwe sawa, maisha yako Mungu ayaweke vizuri. Hebu sogea wote tulioko huko, sogea, sogea tufanye maombi haya. Nataka niombe kwa ajili yako. Wewe unayesema mchungaji nimekuelewa. Unasema mchungaji nimeelewa ujumbe huu, umegusa maisha yangu. Naomba uniombee mchungaji. Kweli nimeguswa na mahubiri haya, yamegusa maisha yangu. Utafikiri umeniona, utafikiri umekuwa nabii. Ni kweli tumekuwa manabii wa Bwana, maana ametuletea ujumbe wa kinabii uliogusa familia yako, uliogusa maisha yako ya kila siku, uliogusa maisha yako. Viko vitu niongea hapo utafikiri mtu amenisimulia. Viko vitu naongea hapo utafikiri kuna mtu ameniambia. Ni kwa sababu Mungu amekujali, Mungu anakupenda mno, ndio maana amekuleta kwenye mkutano huu. Nami sitaki uondoke vile ulivyo, nataka nikuombee. Inamisha kichwa chako mahali ulipo, niombe kwa ajili yako. Wewe unayesema umesikia ujumbe huu, umegusa maisha yako, umegusa maisha yako vile ulivyo, unasema tukuombee. Neema ya Mungu ije juu yako, neema ya Mungu ikubadilishe, akufanye kiumbe kipya kuanzia leo. Hata kama ukunyosha mkono, hata kama ukunyosha mkono, lakini nataka tuombe kwa ajili yako. Na wewe sogea tufanye maombi haya. Sogea na wewe, sogea hata kama ukunyosha mkono. Njoo, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele tufanye maombi. Kimbia hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Kimbia hapa mbele, ni nafasi yako nzuri. Njoo tufanye maombi haya. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa ili kukusamehe, ili kukuponya. Umeteswa kwa muda mrefu, shetani amekushambulia, shetani ameharibu maisha yako, lakini yuko tayari sasa Yesu kukuweka huru, kukuponya, kukusamehe. Ndoa yako imekulemea, maisha yako yamekulemea, mume wako amekulemea. Sogea tufanye maombi haya. Mungu yupo kwa ajili yako sasa. Nataka tuombe kwa ajili yako. Neema hii ni kwa ajili yako. Neema hii Mungu ameileta kwa ajili yako. Sogea tufanye maombi haya. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya wana wa Mungu wanaokuja kubadilisha maisha yao. Yesu aponye maisha yao. Yesu aponye maisha yao. Sogea tunakusubiri. Sogea tunakusubiri. Sogea tunakusubiri. Sogea tunakusubiri. Sogea tunakusubiri mara moja ili tuombe kwa ajili yako. Ni neema yako hii. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo kwa ajili yetu. Mungu yupo kwa ajili yetu. Mungu yupo kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sogea mara moja, tunakusubiri. Muda wetu umeisha. Mungu amesema nawe na yeye aliyotaka kusema nawe ni haya ambayo tuliachilia kwako. Ili neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Tunakusubiri na sita sita katikati ya mawazo mawili.
Weka mkono wako kwenye kifua. Kama uko ambaye bado umechelewa, kimbia mtu wa Mungu. Injili ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu. Mungu ana kitu anataka kufanya katika maisha yako. Hutakuwa vile ulivyokuwa. Yako mabadiliko kabisa ambayo Roho Mtakatifu anaachilia kwako. Iko hatua ambayo Mungu anakupeleka. Kimbia mbele mara moja. Hata kama tunaomba, we njoo mbele mara moja. Usiseme wameanza kuomba siwezi kusogea. Sogea mbele mara moja. Ukiona mtu anataka kuja mbele, msaidie, mpe nafasi asogee mbele mara moja. Mlioko hapa mbele, naomba weka mkono wako mmoja kwenye kifua, inua mkono wako mmoja juu. Na makutano, naomba tulioko kule nyuma, hebu tuwasindikize wenzetu kwa kuinua mikono yetu. Ni mavuno makubwa mbele za Baba. Waombee wadumu katika neema hii, waombee wasirudi nyuma kwa namna yoyote, wasonge mbele wewe sababu ya wengine pia kumuona Yesu. Inua mkono wako uliyeko hapa mbele, mmoja weka kwenye kifua, sema na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, asante kusema nami kupitia kinywa cha mtumishi wako. Bwana Yesu, kwa hiari yangu mwenyewe nimesogea mbele zako, nimeamua, nimedhamiria, natamani mabadiliko katika maisha yangu. Ninaamini Bwana Yesu, kwa damu yako iliyomwagika msalabani ni kwa ajili yangu mimi. Naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unioshe, badilisha maisha yangu, niondoe katika tabia mbaya, Niweke kwenye fungu la tabia njema, ninyime kutenda mabaya, niwezeshe kutenda mema. Ninyime kutenda mabaya, niwezeshe kutenda mema. Kwa damu yako Yesu Kristo, ninaomba na kuamini kwamba tangu jioni ya leo na siku zote za maisha yangu ninakukiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, kuwa Bwana na Mwokozi wangu, kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Naomba kila mmoja aseme, uwe Bwana na Mwokozi wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunisamehe. Amen. Naomba tuende tuombe nguvu za Mungu kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Kanisa la Mungu, inua mkono wako mbele za Bwana. Hebu tuombe kwa ajili yao. Watumishi wa Mungu tuko wengi sana, naamini tukiingia na kuwawekea mikono, nguvu za Mungu zitashuka juu yao. Hebu tutawanyike watumishi wa Mungu, tuko kundi la kutosha. Weka mkono kwa kila aliyesogea mbele ili tuende kwa haraka aina mbalimbali. Mungu wetu na Baba yetu uliye hai kwa ajili yetu, mwaminifu na wa haki, Bwana Yesu, tunasogea mbele za uso wako katika uwezo wa nguvu zako. Achilia nguvu kwa ajili ya watu hawa, achilia nguvu zako Roho Mtakatifu, Roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu na moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Enyi mizimu, achia mizimu, achia, achia mamauni. Enyi mizimu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natuma moto, natuma moto, ukaharibu mizimu yote, mapepo yote, nguvu za giza, nguvu zote za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mizimu yote achie, achia, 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 achia mizimu, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, kwa jina la Yesu. Achia kifua chake, achia tumbo lake, achia maisha yake, mapepo kwa damu ya Yesu, nguvu ya uzima, waguse, waponye, waponye kwa damu yako Yesu Kristo, ukawe pamoja nao, waweke huru, waweke huru, nguvu ya uzima, waponye watoto wako, waguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia upako, tunaachilia upako ndani yao, pako ndani yao, pako ndani yao.
Katika jina la Yesu,
Weka mkono kwenye tumbo lake, weka, weka. Amen. Tutaomba. Kama umeleta vitu tuombe. Yesu yule aliyeponya kupitia vitambaa, kupitia nguo, kupitia mafuta, kupitia vitu mbalimbali, yuko hapa pia, yuko tayari kutenda muujiza huo. Watumishi wa Mungu, tulianza kukuwekea mikono. Sema, Bwana Yesu, niko kwenye madhabahu hii iliyobeba majibu yangu, iliyobeba uponyaji wangu, iniweke huru.